Makubwa mno na hususan kuhakikisha kwamba zao letu la korosho linaenda vizuri. Linaenda vizuri kwa maana kwamba wakulima wanaweza kulima wakiwa wanapata msaada mkubwa kutoka benki ya NMB, lakini wanaweza wakaongeza thamani ya zao lao wakipata msaada wa masuala ya kifedha kutoka NMB, lakini wakulima pia wanaweza wakapata pesa zao kwa wakati, lakini wanaweza pia wakafanya mambo mengine yanayoweza kuwaongezea kipato wakipata msaada kutoka benki ya NMB. Msaada huu unaweza ukawa ni msaada wa fedha, kwa maana kwamba kutoa mikopo tunayotoa, lakini inawezekana ikawa ni elimu ambayo tunaendelea kuitoa kwa namna ambavyo wanaweza kaongeza thamani ya wanachokifanya au thamani ya pesa walizozipata wakafanya mambo mengine makubwa.
Huu tumekuja na kauli mbiu pia ya kusini kumenoga, wakulima makini, benki bora, huduma thabiti kwa biashara endelevu. Kauli mbiu hii inaendelea kutukumbusha kwamba kusini hakuwezi kunoga pale ambapo hatuna wakulima makini. Benki ya NMB inawatambua wakulima wa kusini kama wakulima makini, lakini pia wamekuwa na benki bora ambayo ina huduma thabiti na imejiandaa kuwafanya waendelee na kilimo hicho kuwaletea tija. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, pia tumeona ni vyema tukailenga zaidi kanda hii ya kusini, kwani tunataka kuendelea kuhamasisha vyama vya ushirika na wakulima hususan katika kipindi hiki cha msimu wa korosho kuendelea kufanya malipo na kuhifadhi fedha zao katika benki ya NMB kwa usalama zaidi, huku wakiendelea kunufaika na huduma zetu zilizo bora na zilizoenea katika maeneo mbalimbali.
Mkoani mwetu Mtwara ikiwa ni miongoni mwa mikoa ambayo wakulima wake watafaidika na shindano la Bonge la Mpango. Ni imani yangu kuwa vyama vya ushirika, wakulima watatumia fursa hii nzuri kujiendeleza na kujikwamua kiuchumi kwa kujiunga na huduma za NMB kwa kuweka fedha na kuchukua mikopo. Napenda pia kuchukua nafasi hii tena kuipongeza Benki ya NMB kwa kuandaa mkutano huu kwa vyama vya ushirika ili kujiandaa na msimu wa mauzo ya korosho ya mwaka 22/23 hapa Mtwara.